Iliyobaki atuongoze njia iliyonyoka, tufe kifo kizuri. Maana wengine watakufa vifo vibaya, Mwenyezi Mungu atunusuru. Wewe unafia kwenye mzigo si halali yako, unasemaje? Si zahma hiyo? Balaa kubwa hilo, Mungu atunusuru bwana. Ukisikia khizyu dunia, ndio hiyo fedheha ya dunia. Pengine basi zigo la mtu, unakwenda kufia kwenye zigo la mtu. Na Mtume anasema manzana bimraatin mutazawija, mtu mwenye kuzini na mke wa mtu, udhiba fi qabrihi, akishaingizwa kaburini mwake anaadhibiwa mle ndani ya kabri lake, binisfi adhabi hadhihi al-umma, nusu ya adhabu ya ummati Muhammad anapewa yeye peke yake. Ukizini mke wa mtu, Sheikh, unaadhibiwa nusu ya adhabu ya ummati Muhammad waliokuwa na makosa. Balaa dogo hilo. Wewe ukimwona mke wa mtu hata kama anakupa na kitita cha pesa, mwambie mama, akhafu Allah, mama namuogopa Allah mimi. Mwambie hivyo. Naomba amani mama, namuogopa Mungu. Kataa. Lakini wapi bwana? Watakataa tena. Tena ndo wanasema kabisa mahindi humotea mtu asiokuwa na meno. Yaani wewe ukikataa huna meno. Haya, mahindi yamekuotea wewe katika shamba lako. Subhanallah. Lakini ukiwa mcha Mungu, walillahi alhamdu, unakataa bwana. Utafufuliwa pamoja na Nabiullah Yusuf, maana Yesu ndo alikataa mzigo. Nabiullah Yusuf alisema ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu adh-dhalimun. Mungu anikinge na balaa kama hilo. Mumeo mimi kaniweka mahali pazuri hapa, kaniweka vizuri na kaa vizuri hapa kwake. Sasa ikiwa nitakutumia mama inakuwa na mdhulumu, na Mungu hawapendi watu wanaodhulumu haki za wenzao. Mi mama mzigo huo sili kwa sababu ni dhulma. Wewe utaweza hiyo? Wewe na mimi tutaweza? Inataka tujitahidi sasa. Naam. Naam, Sheikh Musa ananikumbusha, anasema hiyo vijana sasa anasema zali mentali. Unaona balai? Eti zali la mentali kwenda motoni ndo zali. Balaa kubwa hilo Sheikh. Nusu ya adhabu ya ummati Muhammad ndani ya kabri lako. Uko motoni jahannam tena ndo sikwambii. Balaa kubwa. Wa yakhlud fihi muhana wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Tizama maneno ya Mwenyezi Mungu, yudha'af lahu al'adhab, anazidishiwa adhabu mtu huyo yaum al-qiyama, siku ya kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na anakaa milele ndani ya adhabu ya moto, kadhalilika kabisa, ni mwenye kudhalilishwa, muhana. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto, na kama tuna makosa Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa haya niliyoyasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kuyafanya mema isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu, wala hatuna uwezo wa kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.